There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Basi kwa majina yangu naitwa Ana Tarimo.
Amina.
Ni askari polisi niliokoka.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulikuja hapa ile siku ya Jumanne, nilikuwa na binamu yangu alikuwa na tatizo lake.
Amen.
Tukafika hapa tukamkuta mtumishi wa Mungu Mchungaji Gabriel Sulle, tukaingia ofisini kwake kule.
Amen. Amen.
Mungu akafanya operation.
Amen.
Binamu yangu leo ni mzima.
Amen. Hebu piga makofi mengi na vigelegele kwa Bwana. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yuko Mungu anayetenda mahali hapa.
Amen.
Yeye ataongea, atasema alikuwa na shida gani na Mungu amefanya nini kwake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika mahali hapa, kuja kwenye kijiji mkoa huu, wilaya hii ya Babati, kukutana na binamu yangu. So nilikuwa niko nimepotea vibaya, yani nilikuwa imebakia nusura nife tu. Ilikuwa ni kidunia, yani nilikuwa naona kama ulimwengu ni wa kwangu. Yani nilikuwa nikiangalia kiumbe kama nilivyo hapa, naona wote hamwezi mniambie kitu wala mnishauri chochote cha hapa duniani. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika kwa mtumishi wa Mungu na kuniangalia. Yani nimemtesa sana mpaka yani ingekuwa ni kama wewe ungekata tamaa hata useme bora nikafie mbali kabisa. Lakini Mungu alimjaa rohoni mwake na kuweza kunivumilia na kuweza kuniombea na kuweza Mungu kumfanya anilete mahali hapa patakatifu.
Na wewe unaitwa nani?
Mimi ninaitwa Onesmo Akilini
Onesimo Akwilini kutoka wapi?
kutoka kijiji cha wilaya ya Rombo, Kilimanjaro.
Na ninakumbuka ulikuja na askari Ana.
Ndio.
Na tatizo lako hasa lilikuwa nini?
Tatizo langu mimi nilikuwa nimepotea, yani kiulevi, yani tuseme yani kwa masigara, pombe, kila uvutaji nimevuta.
Nini kilichokuwa na kutesa?
Lakini Mwenyezi Mungu alinisaidia tangia nifike hapa, nikakutana na mtumishi wa Mungu ambayo ninamuita kama ndiyo Mungu. Yani ninaona mambo yangu yote yalipotea mpaka mtumishi wa Mungu ndio.
Ni mtumishi wa Mungu. Ni mtumishi wa Mungu. Ni mtumishi wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua Mungu akikutendea unachanganyikiwa. Yaani huyu amechanganyikiwa kabisa jinsi Mungu alivyomtendea. Bwana Yesu asifiwe. Yaani haya kusema kwamba alikuwa mlevi, hiyo ni moja. Alikuwa mvuta sigara, hiyo ni moja. Lakini alikuwa amechukuliwa msukule. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sehemu alikuwa anafanya kazi huko Mwanza. Alikuwa na tajiri yake huko anaitwa John. Anasema kwamba tajiri yake alikuwa anafanya biashara ya pombe. Yeye ndiye alikuwa anamsaidia kusambaza pombe. Na alikuwa anampa pesa, anapeleka benki pesa nyingi. Na pesa nyingi anampa, anajihesabu, anapanga kama hela ni nyingi sana, anamsaidia kupanga hela zake na nini. Sasa akasema kuna siku moja huyo tajiri yake akawa amemimina pombe kwenye glasi. Yeye alikuwa hanywi pombe, lakini tajiri yake akamimina pombe kwenye glasi akanywa, alafu iliyobaki akamwambia na yeye, hebu onja kidogo. Huyo tajiri yake wa kike, sio yule mwanaume. Akasema akanywa ile pombe. Alipokunywa ile pombe akawa anaanza kusikia kiu ya pombe. Haya, huyo mume wake na yeye siku moja akamwambia, wewe si unasimamia huko kwenye store ya pombe? Na siku ile ulionja pombe ulisikiaje? Akaambia hata siwezi kuelezea vizuri. Akamwambia, wewe si mwanaume bwana, unaweza kunywa pombe yoyote unayoitaka humu. Kumbe ile pombe ambayo alompa tayari walishanuizia kwamba huyo awe mlevi, na tayari walishaenda kwa waganga wa kienyeji kumfanya awe mtumwa wao, na si mtumwa tu, wakamweka kwenye chupa, wakamning'iniza kwenye nani, kwenye mlango wa boma lao la ng'ombe. Alikuwa ameenda kwao akiwa na ng'ombe, yule mtu akiwa na ng'ombe 30, akakaa kwao mpaka zikafika ng'ombe ngapi?
Zilifika ng'ombe 135.
Ng'ombe 135. Kwa hiyo alishachukuliwa ufahamu wake, yeye alikuwa sasa ameshatekwa nua pale pale tu, asingeweza kutoka pale. Akasema kwa kuwa alikuwa hajaokoka, akampata jirani mmoja, ni mua mmoja, huyo mua naye ni mshirikina, alikuwa ameenda kwa wachawi, akaambiwa kwamba huyo kijana tayari ameshafungiwa pale mahali alipo. Yule mua akaongea naye akamwambia twende nikupeleke mahali. Wakaondoka wakaenda sijui wapi.
Walipofika kule mahali, yule muha akamwambia ukifika kwa tajiri sasa mwambie akupe pesa zako ili uweze kuondoka. Kwa zile nguvu za giza sasa zimepandikizwa nguvu za giza juu ya nguvu za giza. Huyo alipofika kwa tajiri akamwambia, sasa tajiri, mimi nataka kwenda kusalimia kwetu. Na kila siku alikuwa anamwambia nataka kwenda kusalimia, akakataa. Kwa maana si ameshamfungia pale. Alipotoka kule sasa akamwambia tajiri, mimi nataka niende kwetu nikasalimie. Akawa anamkatalia katalia, akaondoka huyo akarudi kwa yule muha. Aliporudi kwa yule muha akakaa siku moja, siku ya pili akaenda tena. Akamwambia tajiri, mimi naomba unipe pesa yangu, mimi nataka kuondoka. Vinginevyo kama unipe hela yangu, mimi tutajuana mimi na wewe. Akawa mkali sasa. Sasa mke wake na yule huyo John akamwambia mpe shilingi 500,000 aende, alafu atarudi. Alikuwa anamdai shilingi milioni moja laki Alikuwa anamdai shilingi 1,800,000.
Na 800,000.
Akampa shilingi 500,000 akaondoka. Mpaka leo hajamtafuta. Lakini mimi nilimwambia binamu yangu, nikamwambia hivi, si amekupa 500,000 Baada ya wewe kuokoka, tutaenda tutazifuata hizo hela na tutachukua hela zetu. Bwana Yesu asifiwe.
Kabisa kabisa.
Hakuna mtu ambaye anayeweza kutumikishwa bila kupewa pesa.
Kabisa.
Hatuwezi kufanywa watumwa alafu tusilipwe. Kama mtu amekuajiri wewe ni mfanyakazi, inapaswa akulipe ujira wako.
Ndio.
Amina.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Basi alipompa 500,000 zile akalala akaenda kwa yule mtu, akawa anafanya shughuli nyingine sasa kwa muda mchache, alilima vitunguu na nini, ndio akaondoka sasa kwenda nyumbani. Alipofika nyumbani ile pesa hakufanyia kazi yoyote. Akaanza sasa kulewa. Hajui chochote cha kufanya. Yaani kama anavyokuambia kwamba akiona hii dunia inamuita huku anaenda, ikimuita huku anaenda, ikimuita kula anaenda, ikimuita huku anaenda. Mimi nilipofika nyumbani nilimkuta kwa mdogo wangu. Lakini mimi nilipomwangalia katika ulimwengu wa roho nilijua kabisa huyu mtu ameshachukuliwa. Nikawa namwambia yule mdogo wangu. Yule mdogo wangu yeye katika kiroho sio wa siku nyingi sana. Akasema dada, hata mimi ninavyomuona huyu hayuko vizuri. Mimi nilimuona kabisa anatumikishwa. Sasa nikamwambia huyu ngoja tuende naye. Na nilipomwambia tuende wote akakubali, tukaja. Lakini alipofika kwangu akikaa, tulivyomwombea akaokoka. Akikaa siku mbili anatutoroka. Anaenda analewa chakari, analala huko huko. Sasa mimi nikasema hii aibu, hii aibu, hii aibu ya nini hii aibu? Nitamchukua nimrudishe kwao. Nikaazimia moyoni mwangu. Lakini ninapotaka nimrudishe kwao, kuna kitu kinaniambia Yesu hajawahi kushindwa. Na wewe usishindwe, kwa sababu sisi tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo usishindwe, Yesu hajawahi kushindwa. Navumilia tena, tunamuombea tena, analia kwa machozi. Akikaa siku tatu anaenda tena, anarudi chakari, anaenda kulala kule barabarani kwenye jua. Watu wanamuokota, anamweka juani. Wanauliza huyu wa wapi? Anasema kwamba ni huyu ni wa kwa polisiana pale, yuko anafanya kazi kwa mtoto wake pale. Wanaenda wanamfuata, wewe funga hoteli, nenda kamchukue ndugu yako kule. Hoteli na ndugu yako kipi bora? Yule nani mtoto wangu akamwambia, kwa sababu naye ameokoka, akamwambia huyo atakuja tu. Basi wale watu wakaondoka, akaenda akamweka kivulini. Wameshamwibia na simu na kila kitu. Sasa alipopona pale, alipotoka pale kwenye ulevi, tukamuelezea yale yote alokuwa ameyafanya. Ni aibu na mengine hayafai kutamka. Tunyamaze tu. Maana mtu akilewa mnajua mambo mengine ambayo yanayofanyika.
Kabisa.
Sio vizuri kuyasema yote. Basi aliporudi sasa anaona aibu. Anamwambia mtoto wangu kwamba mimi siwezi kwenda kwa binamu. Binamu atanionaje? Na simu nimeshapoteza. Kanunulia simu juzi tu imeshapotea. Sasa siwezi kwenda. Wakamwambia sawa, kama huwezi kwenda twende ukalale kwenye nyumba yake nyingine pale. Akaenda akalala kwenye nyumba yangu nyingine. Alafu kesho yake sasa mimi nikamuita nyumbani. Nikamwambia bwana, kwa nini ulifanya yale yote jana? Lakini sikutaka kumgombeza sana. Tukamwombea tena. Tulipomwombea tena, na mtoto wangu ambaye anasali kwenye hii kanisa anaitwa Vumi. Akaniambia mama, huyo ndugu yako mlete kwa mchungaji Sulle. Akiombewa pale atapona. Na kweli Mungu amemponya.
Amen. Sasa eti amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa mahali nilipofikia. Sitakaa nirudi nyuma, na nyewe jamani, viumbe vya Mungu mzidi kuniombea. Mungu anisimamie. Yaani mimi nimepatwa na majanga mengi kwa huyo bosi. Mimi hapa alishanifanyia, unajua kwanza alishaniweka katika nyumba. Mimi nikawa kama mlinzi, nilikuwa nakaa na vijana watatu tunalala room hii ambao wote ni wafanyikazi. Mimi ndo msimamizi wao. Akaja akawahamisha wale vijana kwanza, akawapeleka, alikuwa na gesti na ni geti kali. Mimi nikalala chumba cha nje na wale wanyama. Akaja alipowahamisha wale, kuna godoro tulikuwa tunalalia vijana watatu. Akaja siku moja akaniambia, Onesimo. Nikamwambia na bosi. Hivi Onesimo unajisikiaje unapolala huko? Nikamwambia bosi, najisikia tu vizuri.
Au kuna kitu kinakusumbua? Nikamwambia hamna. Akakaa akaenda, akaniambia jioni nitarudi. Akarudi jioni yake. Akaniambia hilo godoro lilioko huko ndani litoe. Lile zuri tu. Lile tulikuwa tumelalia wote. Nilizima kabisa. Akaniambia lichukue, tulihamishie kule kama alifai tulichome moto. Nikamwambia bosi, bado godoro bado nzuri, si bora uipeleke huko ailalie. Akaniambia litoe nje sasa. Nikawapa ule kijana wakalipeleka, sio walienda kuchoma, sio walienda kufanyaje. Akaniletee godoro mpya kubwa. Akaniambia kwenye chumba chako haitakula lie vitu vichafu vichafu. Nikamwambia sawa bosi. Nikalichukua ile godoro nikaliingiza ndani. Kuliingiza ndani mahali ambapo nilikuwa nikienda kwake sasa ndio chumba changu cha kukaa na wafanyakazi wake hao. Alafu naendaga porini kusimamia hizo ng'ombe zake na wafanyakazi wao kutolewa Burundi. Naenda kuwasimamia huko porini. Nila nikitoka huko siku ya Jumamosi nikienda kule kwa wale vijana wa kule nao ambao waliohamishwa, mimi naingia kwenye chumba changu nalala. Hilo godoro alinipa baada ya siku tatu, alinipa siku ya Alhamisi. Nikaenda porini Ijumaa. Jumamosi nikarudi, nikafungua mlango wangu, nikapita nikalala. Kwanza kabla sijalala, yani unajua lazima ukungute kungute, ukishawasha umeme lazima utoe yale nani shuka ukungute ndio utandike upya na mito uziweke vizuri. Nilikuta lile godoro siliko pembeni hivi hivi, nilikuta hapa hapa hivi, yani pametobolewa hivi hapa mgongoni, hapa chini hapa pametobolewa duara kwenye lile godoro mpya. Na kutobolewa sio kuchanwa na kisu, yani ni kama mtu ameweka kama hii reki ya kuvuta majani akatoboa hapo akachana. Si lazima yale mauchafu yanabaki kama vitu kama manani mabutu mabutu, akabaki mabutu mabutu pale. Sasa nikasema huku hii nyumba ni ya block, paka ingie kweli afanye namna hii alafu atandike shuka? Hapana. Kufunua kwa juu tena vile vile. Nikatoa ile godoro ili nione hata uchafu. Si lazima ile mauchafu, hata kama ni paka akichezea chezea, si lazima unakuta ile mauchafu.
Ndio.
Nikaanua nikaangalia juu ya godoro, hamna uchafu hata tone. Nikasema Mungu wangu, kwa hiyo inakuwaje sasa? Nikanyanyua godoro, nikanyanyua chaga, weka pembeni, mvunguni, hamna kitu.
Ikawa nini sasa? Hebu fupishe kidogo.
Yaani mimi pale hivi, yaani niseme nikalala kwenye godoro, kwenye nani, kuna kochi lilikuwa kwa pembeni ile refu.
Ilikuwa nini?
Nikalala hapo, sikulala pale kitandani. Kesho yake akaja. Kwanza nikampigia simu. Akaniambia, godoro hilo nimeleta juzi limekuwa hivyo. Kuna watu wanakuchezea eti. Hawakujui eh. Alafu na huko anacheka. Akawasha pikipiki akaja, nikamfungulia mlango akaangalia. Kuangalia akaniambia, Onesimo, yani wanakuchezea ila hawakuwezi bwana. Nasikia? Yaani yeye yani ndo alichukua mwili wangu kuunyanyua. Pale alichukua mwili wangu na nguvu zangu zote akanibakishia livuvu tu. Na nyota zangu zote akachukua. Yaani nikabaki kama limti ambalo gogo ambalo liliopruniwa matawi likabaki lile gogo.
Sasa hivi
Alimfanya Hamisi. Yaani ile godoro lingine alilokuwa analalia lile tayari alishamfanya huyu akawa Hamisi, sio mwanaume tena. Na ndio maana alikuwa anamdhihaki. Akamwambia, Onesimo wanakuchezea huku anacheka. Alishamfanya
Na ndani ya miaka 9 sijawahi kuonana na mwanamke. Nikimuona mwanamke hivi hata kama nimelala naye kitandani hivi, yani ni mpaka asubuhi namuona kama nimelala na mwanaume mwenzangu. Jamani, namshukuru Mwenyezi Mungu, mtumishi wa Mungu aliniombea wiki hii iliyopita. Sasa hivi nimekamilika kuwa mwanaume.
hebu ngoja. Sasa wewe. Jamani, haya mambo ya Yesu. Haya mambo ya Yesu. Sasa mambo mengine ni makubwa na ni mazito.
Mchungaji, samahani, unajua wakati mwingine kuna vitu vya aibu, lakini mimi huyu kijana kwa sababu hana mama wala baba, mimi ni binamu yake, lakini alinifanya mama yake.
Ndio hivyo.
Aliniambia kabisa automatically. Akaniambia, binamu, unajua kwa nini mimi nalewa hivi? Nikamwambia sijui. Akaniambia sasa mwanamume, mimi nimefanywa mwanamke, nina faida gani huku duniani? Heri niwe mlevi, niwe mvutaji, niwe hivyo. Mimi ni mwanamke hapa nilipo. Nilisikia uchungu sana. Hivi mwanaume ukifanya mwanamke unajua unakasirika. Na huko nyuma, huko mbele ulikokuwa una watoto, ana watoto wanne hapa alipo. Ana watoto wanne.
Anasema mimi kwa hiyo nitabaki na wale watoto wangu wanne binamu, mimi sasa sitazaa tena. Heri niwe mlevi kabisa. Mimi naendelea kumwambia usiwe mlevi. Ni ushuhuda mrefu, lakini kwa sababu ya muda tuachie tu hapo, mchungaji aongee.
Sasa unajisikiaje sasa hivi?
Sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Sasa hivi wewe mwanaume?
Sasa hivi mimi ni mwanaume na ni binadamu ambaye alikuwa ulimwenguni na duniani.
Mpigie Bwana Yesu makofi. Sasa si ndio? Sasa umekaa miaka 9 katika hali ya kudharauliwa.
Miaka 9 katika hali hiyo. Yaani nikionekana naonekana bora hata mwanamke anaheshimiwa.
Sasa umeponywa, uko mzima.
Kwa jina la Yesu kabisa.
Sasa si utaenda kurukaruka?
Hapana, ila nitamwomba Mwenyezi Mungu anionekanishie ambayo
Maana tabia mbaya ni kuanza kurukaruka kwamba hebu ngoja niende. Sasa ukishafanya hivyo umekwisha, unarudi kule kule.
sitaenda hivyo.
Ushamkataza.
Nishamkataza, nishamwambia kama ungekuwa mwana.
Jamani, hii ni tamu sio tamu? Ni Yesu sio Yesu?
Nishamwambia kama Yesu.
Pigie Bwana Yesu makofi. Tumemtoa kutoka kwenye kile kikopo ambayo imening'inizwa pale mlangoni nyumbani kwa yule mganga, kwa tajiri. Amekuwa mzima, ana akili yake timamu sasa, kwa jina la Yesu. Asante sana. Mungu awabariki.
Pia amin.
Tutaendelea kuombea.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.